Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita. Sema kwa vita.
Kwa vita.
Wakatua nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Wakatua katika Soko na Azeka katika Efesdamimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela. Nao wakapanga vita juu ya Wafilisti. Wakapanga vita juu ya Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Ndipo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo, hebu sema ndipo.
Ndipo
Ndipo akatoka shujaa, hebu sema shujaa,
shujaa
katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shebiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake ile dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Na tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Wacha niruke kwa sababu story ni ndefu, nimalizie tu niende mstari wa 44, 45. Ndipo Daudi akamwendea Mfilisti. Ndipo Daudi akamwambia Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Hilo ndilo neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Waimbaji wote tuwapigie makofi na vigelegele.
Amen.
Pamoja na fundi mitambo yetu leo vyombo vimekaa vizuri. Usiguse, acha hapo hapo.
Amen.
Tumpigie makofi na yeye.
Amen.
Alafu na wewe sasa mgeukie jirani yako, mwambie umependeza, hata kama ni uongo.
Umependeza.
Haleluya.
Amen.
Alafu mwambie usinisumbue please.
Usinisumbue please.
Haleluya.
Amen.
Nakusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Jioni ya leo tena Mungu anataka kusema na juu ya maisha yako. Mungu ametuweka duniani tumsikilize yeye. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba Adamu na Hawa akawaweka bustanini. Alipowaweka, lengo la Mungu alitaka wamsikilize Mungu.
Amen.
Lakini akaja mtu mmoja mwenye hila akawapotosha, wakamsikiliza yeye. Na toka walipomsikiliza, leo Dunia iko hivi. Mungu ni roho, shetani ni roho. Mungu akitaka kukusaidia anakuletea mtu, na shetani ili akuangamize anakuletea mtu. Watu ni wale wale, lakini wamevaa roho tofauti. Chunga sana kwenye maisha yako unayekutana ni nani. Maana Mungu akikupenda, akitaka kusaidie kwenye maisha yako, anakuinulia mtu, anakusaidia. Huwezi ukaona Mungu ameshuka mwenyewe kwamba nimemwona Mungu mrefu anatembea amekuja kusema na mimi. Hapana, huwa anatuma mtu. Aliposikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri, anasemaje? Nimesikia kuugua kwao, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka. Hatukuona Mungu akishuka kama yeye, ila akatuma Musa.
Amen.
Na jioni ya leo watu wa Makambako, Mungu amesikia kuugua kwako, amesikia maumivu yako, anayajua, ameshuka ili akusaidie. Na aliposhuka, watumishi wa Mungu wakaandaa mkutano.
Amen.
Mungu anamtembelea Hawa na Adamu, wanasikia sauti ya Mungu, wanajificha. Mungu anashangaa, Adamu uko wapi? Kwenye position niliyokuweka sikuoni. Akasema nalisikia sauti yako, lakini nimejificha kwa sababu niko uchi. Akamjibu, nani aliyekwambia uko uchi? Mungu anamtafuta Adamu, anamtafuta lakini amejificha. Kama vile wewe Mungu anakutafuta lakini umejificha kwenye kadhehebu kako. Punga mkono wako namna hii.
Amen.
Watu kwenye madhehebu wamejificha, tabia mbaya, lakini Mungu anakutafuta, umepotea. Jioni ya leo nataka nizungumze kwa habari ya vita vya kiroho.
Amen.
Mwambie mwenzako, unajua vita vya kiroho
Najua vita ya kiroho.
au unajua tu vya kimwili? Jambo lolote chini ya jua, liwe zuri liwe baya, linaanzia katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Jambo lolote, jambo lolote, vita ambayo jioni ya leo nataka nizungumzie ni vita ambayo uwanja wake wa mapambano hauonekani kwa macho, ila uwanja wa mapambano wa vita hii ambayo naizungumzia, uwanja wake wa mapambano upo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ila sasa matokeo yake tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Yaani vita, uwanja wake wa mapambano upo kwenye ulimwengu wa roho, ila matokeo yanaonekana katika ulimwengu wa mwili, yawe ni ya kushindwa au ya kushinda, yawe ya kushindwa au ya kushinda. Wachawi wanapokwenda kumloga mtu asizae, wanafunga kwenye ulimwengu wa roho. Sisi hatuoni wakati wanafunga, tutaona matokeo mtu mwaka wa 8 hana mtoto, na kama atashinda tutaona ana watoto. Wachawi kabla mtu hajamuua, wanakwenda wanachukua jina lake, wanachukua katika ulimwengu wa roho au kitambaa. Shangaa mtu akwambia nilikuwa nimeanika nguo imepotea. Kwenye ulimwengu wa roho sio kama imepotea kawaida kawaida, imechukuliwa inafanywa kazi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa utashangaa, utakuja kuyaona matokeo baadaye ya nguo kupotea.
Amen.
Nguo inaweza kupotea miaka 3, miaka 4, lakini unakuja kuona matokeo ya nguo kupotea miaka 5. Unaweza ukaota jambo leo, ukaota ukafikiri ni kawaida. Hiyo ndoto ukiifuatilia kama ni nzuri au ni mbaya, unasema unajuaje? Cheki Yusufu. Yusufu aliota jua, mwezi, nyota 11 zinamuinamia akiwa mtoto mdogo. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho tayari Mungu alimuonyesha future yake.
Sasa imekuja kutimia baada ya miaka 30. Ina maana future ya Yusufu, habari za Yusufu za kuwa waziri mkuu zilianzia katika ulimwengu wa roho, na ndio maana walitaka kuzima, ilishindikana. Kwa nini? Tayari alikuwa ameshashinda katika ulimwengu wa roho. Unisikilize mkazi wa Makambako, ukishakamatwa kwenye ulimwengu wa roho hauwezi kufurukuta, hauwezi. Hata kama unafanya biashara kubwa kiasi gani, ukishakamatwa katika ulimwengu wa roho, lakini ukishashinda katika ulimwengu wa roho, lazima kwenye ulimwengu wa mwili lazima upenye, maana umepenya kwanza katika ulimwengu wa roho. Lakini watu wengi, asilimia kubwa, wameshinda, wamekamatwa katika ulimwengu wa roho, na vifo vya wanadamu wengi, asilimia 75 ni nguvu za giza, vifo.
Amen.
Unasema unajuaje? Mimi nimeombea watu wengi, nimetembea huku na huku, watu wengi ambao tumewazika, sio wote, ila wengi ambao tumewazika, miaka yao imekatizwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya vita. Na hii vita haijaanza leo, hii vita ilianzia mbinguni. Mwasisi ni shetani, yeye ndio mwanzilishi wa hii vita. Kule mbinguni alipoanzisha akapigwa, alipopigwa akatupwa duniani. Kitabu cha Ufunuo anasemaje? Shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, maana yule joka ametupwa duniani. Akasemaje? Ole wa bahari na nchi. Maanake ole wako mimi na wewe. Ila kule mbinguni shwari, maana yule shetani alipoanzisha vita, unajua shetani ni mtu mdogo sana. Alipoanzisha vita, Mungu wala hakupigana na shetani, aliamuru malaika tu, shughulikia huyo. Shetani alipigwa na Mikaeli tu basi. Mungu sio kwamba alivua shati na akakuja na suruali, njoo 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 ibilisi njoo. Shetani mdogo sana, ila malaika Mikaeli akaambiwa shetani, malaika shughulikia shetani, akampiga. Alipompiga akatupwa duniani. Alipotupwa duniani akaja hii vita akaiendeleza mpaka leo. Tunashuhudia watu ni walemavu mpaka leo, watu wana paralyze mpaka leo, watu wanakuwa na ajali mpaka leo, watu wanagongwa na magari. Vita, vita, nguvu za giza. Huwezi ukaelewa mambo haya. Unashangaa mtu miaka inaenda katika ulimwengu ambao amekamatwa, alikuwa ameajiriwa serikalini mpaka anastaafu, hata nyumba hana, hata kiwanja hana. Ni vita, sio kwamba pesa apate, anapata, lakini amekamatwa katika ulimwengu wa roho. Magonjwa sio na tiba. Leo hii kuna ukimwi wa kutengenezwa, magonjwa kansa kutengenezwa na tupiwa kipapo. Sijui Makambako, nafikiri Makambako hamna wachawi, ila tembea mikoa ya Kigoma na Sumbawanga na Tabora. Mimi nakaa kwenye mkoa wa Tabora, ni mkoa miongoni. Tabora kuna mchawi mmoja alikuwa anashuhudia pale Mtwara, alikamatwa, alikuwa kaokoka, akasema hivi, akasema wewe niwatajie mikoa mikubwa, mikoa mitano ya wachawi wakubwa wa Tanzania. Mkoa wa kwanza kautaja Mtwara, wa pili Lindi, wa tatu Pwani, yani Bagamoyo, wa nne Kigoma, Tabora ya tano. Nikasema angetaja na Sumbawanga na Tanga, akasema hapana, Sumbawanga sio haina wachawi wakubwa, ila Sumbawanga na Tanga ina wachawi wengi. Tunaishi dunia ambayo shetani anafanya kazi. Watu wengi leo wanajidanganya, eti unajua nakwenda kwa waganga wa kienyeji nitengeneze biashara yangu, nitengeneze mambo yangu. Mtu anaishi kwa zindiko, anaishi anafanya biashara kwa zindiko. Nataka nikuulize, shetani tangu lini akawa anafanya kutengeneza? Shetani ni mharibifu, anafanya kutengeneza.
Amen. Amen.
Hii vita haijaanza leo, ilianzia mbinguni. Shetani akatupwa, akaiendeleza vita. Ndio maana leo kuna watu wagonjwa hawaponi. Leo kuna watu ndoa zina shida. Leo kuna watu wamelala kitandani miaka na miaka, wamekwenda kwa madaktari, wametibiwa. Nisikilize, jambo lolote ambalo chanzo chake au tatizo lolote ambalo chanzo chake ni ulimwengu wa roho, na utatuzi wake lazima upitie katika ulimwengu wa roho. Tatizo lolote. Sasa watu sisi tunamchukua mtu ambaye amelogwa, tunampeleka KCMC. Hii vita imefilisi watu.
Wawepo miaka 20 ijayo walishazikwa sababu ya vita hii. Leo kuna watoto ni yatima, wangetakiwa wazazi wao wawepo kwa sababu ya vita, nguvu za giza. Na hii vita inakuja pale ambapo mtu anaonyesha maendeleo, tayari vita. Ukishaanza tu kuonyesha katika ulimwengu wa roho hatua kidogo ya maendeleo, tayari vita. Kila mwanadamu chini ya jua ana vita, ameokoka hajaokoka. Kila mwanadamu alipozaliwa tu nyuma kuna maadui. Kila mwanadamu ana vita, ila tu inategemeana vita unaitatua kwa njia namna gani. Tuliookoka vita vyetu tumemwachia Bwana, tumemwachia jemedari Yesu, huyo ndiye anatupigania.
Amen.
Kila mwanadamu ana vita.
Amen.
Sije ukadanganya kwamba ukiokoka hauna vita. Vita vipo, lakini amesemaje? Zaburi 85, Bwana pigana nao na wanaopigana. Halafu akasemaje? Vita sio vya kwenu, ni vya Bwana. Hapo ndipo woga nikikuta mchawi naanza kumcheka, maana najua ataanzisha vita. Mimi namwachia jemedari. Na huyu jemedari hakupelekwa Monduli kwenye mafunzo, alifuzu Kalvari kabla mashaka.
Amen.
Hakuletwa Makambako kwenye mafunzo ya jeshi, alifuzu Kalvari.
Amen.
Huyo ndio jemedari wa vita.
Amen.
Anaitwa Bwana wa vita.
Amen.
Ayayaya, I love you Jesus.
Amen.
Ndio maana wachawi wengi leo nimewatungua kwa sababu sina irizi wala sina elimu, kwa sababu nina jemedari.
Amen.
Unajua Rais Magufuli halindwi kwa sababu ni Mtanzania. Rais mheshimiwa analindwa kwa sababu ni mfalme. Ndio maana anawekewa walinzi. Akija Makambako hapa mwezi mzima kabla hajaja, maaskari wameshazagaa, wapelelezi, maana anakuja mfalme. Ni zaidi sana mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka, kuna jeshi la malaika kushoto, kulia, mbele na nyuma, limetuzunguka, maana sisi ni watoto wa mfalme.
Amen.
When we are talking about the power of God, why? Because God will. Woo.
Amen.
Utajaza na wewe sasa kule mbele.
Amen.
Biblia inasema, listen to me. Wana wa Israeli walikuwa na vita. Wana wa Israeli walikuwa na vita. Wakapanga vita na Wafilisti. Wakaenda kwenye uwanja wa mapambano. Waisraeli wakasimama upande huu, Wafilisti wakasimama upande huu, na hapo katikati palikuwa na bonde. Wakaanza kuwa wanapigana. Cha ajabu kitu kimoja, Waisraeli mfalme wao alishamwacha Mungu. Hii vita usitegemee kushinda kama huna Mungu. Never.
Amen.
Hii vita usitegemee kushinda kama wewe ni mcharuko. Nilimwombea mwanamke mmoja Arusha. Kwa wale ambao mnasomaka magazeti ya Jibu la Maisha mliona. Ile mama aliugua miaka mingi sana. Vita, vita, magonjwa. Alipougua ameletwa kwenye mkutano, mimi nikaweka mkono na muombea pale kwa Askofu Sosi pale Kijenge. Naweka mkono hivi watu wote wanashuhudia. Mama alipomwombea akajisikia kichefuchefu, akaanza kutapika. Kuna mtu mmoja ameokota mfuko wa lambo hapa, akatapika mfuko wa lambo kama huu, alafu umefungwa vitu. Watu wote waliogopa. Mimi kwa sababu nimepewa amri na serikali ya mbinguni kukanyaga nyoka na nge na zote kazi mbovu za adui, hakuna cha kujizuru. Nikauchukua mfuko nikafungua. Baada ya kufungua tukaona kuna sabuni 6 ndani ya mfuko. Vita. Kuna watu leo afya zao zimekataa. Vita. Tumbo la uzazi limekataa. Madaktari wakipima tatizo hawaoni, wanasingizia tu, wewe unajua nini? Unajua nini? Vita.
Amen.
Vita. Kila ukigusa hakiendi. Sauli mfalme wa Israeli Alishamwacha Mungu. Mungu ukimwacha naye anakuacha. Kwenye kambi ya Wafilisti, maandiko yanasema akatoka mtu shujaa. We! Sifa za yule shujaa, Biblia inampa sifa kama tano. Sifa ya kwanza ni mavazi yake, kilo 50. Wapendwa, kilo 50 ni mfuko wa simenti.
Amen.
Hizo ni nguo za mtu. Wewe nguo zako hata kilo hazina. Sasa unapigana mtu ambaye amevaa nguo kilo 50. Sifa ya pili, mzoefu wa vita, kwamba toka utotoni ni mtu wa vita. Rekodi nyingine ambayo alishangaa hajawahi kupigwa, amezaliwa kwenye familia ya wanamieleka. Sifa ya tatu, urefu. Sema urefu.
Urefu.
Unaona mnara huu? Huo mnara, hebu angalie mnara huu. Hapo ni kiuno. Likajitokeza likasema, how are you Israeli? Wote kama ninawasalimia wote ndio. Likasema, hivi ninyi sio watumishi wa Sauli? Ndio. Na mimi ni mtumishi wa Wafilisti. Sasa jichagulieni mtu aje tuzipige, lakini shinda sisi tutakuwa watumwa wenu, na nikimpiga mtakuwa watumwa. Lilikuwa na maneno linajiamini, hajawahi kushindwa. Maandiko yanasema likaporomosha matusi siku 40, linatukana. Ashukuriwe tu Mungu, Biblia yale matusi hajayaandika. Ile ingeyaandika tungesoma tungekimbia. Yalikuwa ni matusi mazito, Biblia tu haijaandika. Siku 40 akatukana. Vita. Kwenye vita hakuna maendeleo. Cheki familia yenye vita. Familia yeyote hata kama ilikuwa na pesa, ikishaingia vita ya magonjwa ni kufilisi. Kuna watu wengine walianza kuuguza, wanauguza mwaka wa kwanza, wanaambiwa KCMC, wanapeleka KCMC, wanaambiwa Muhimbili, wanatumia pesa ujue. Toka Muhimbili wanaambiwa Bugando, Bugando wanaambiwa India, wanatumia pesa miaka ya kutosha. Vita ya magonjwa ikiingia kwenye familia hakuna maendeleo. Nguvu za giza. Akatukana, akatukana siku ya kwanza. Sauli ameogopa. Ho! Majeshi ya Israeli yote, hakuna cha brigedia wa Israeli, hakuna cha sergeant, hakuna cha captain, luteni, hakuna. Goliath wakimtazama tu wote wanakimbia. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Daudi Samueli Sauli ikiwa nimemkataa? Ijaze pembe mafuta, nenda kwa Yese Mbethlehemu, nimejipatia mfalme, kampake mafuta. Samueli akaijaza pembe mafuta, anakwenda kwa Yese, anakuta Daudi cha kutumaini hana, akapewa kazi ya kuchunga kondoo. Alipofika watu wakasema mfalme si huyu. Akaja Shama, kibuyu kilikataa kutoa mafuta. Akaja Abinadabu, kibuyu kilikataa, kwani mwenye kusudi hayupo. Vita vinaendelea. Goliathi anatukana na alishazoea kila siku anatukana, kitu ambacho Daudi, Goliathi, laiti angejua Goliathi, laiti angejua, kama angejua wakati anatukana, kama angejua kwamba 40 yake inakuja, angenyamaza.
Amen.
Ila hakujua kama 40 yake inakuja, hakujua. Siku ya 25 akatukana, siku ya 35 akatukana. Mungu anamhesabia 40 yake inakuja. Tatizo lako jioni ya leo, 40 yake imefika katika jina la Yesu aliye hai. Bwana atalipaka mafuta.
Amen. Amen.
Hajalishi umekaa miaka mingapi, hajalishi ugonjwa wako umekaa nao miaka mingapi, sikia neno la Bwana jioni ya leo kwenye madhabahu ya Bwana, 40 ya tatizo lako imefika, imefika, imefika.
Amen.
Ameajiriwa kwenye ofisi moja, anaamka asubuhi ameparalyze, hafanyi kazi viungo vyote. Wakampeleka kesi nani, hospitali ya mkoa. Walipomfikisha, kila kipimo akipima kinasema mene mene tekeli na pelesi. Nikapigiwa simu, kakake alikuwa ni mchungaji, alikuwa amesafiri ameenda Mwanza. Dogo wangu amelazwa mkoa pale, kamwombee. Kesho yake siku ya tatu nafika hospitalini, nafika tunaweka mkono, pepo zikalipuka, zikasema tumetumwa tumuue ili aache kazi. Nikagundua ngoma hii ngoma haimhitaji daktari aliyepata A ya makaratasi, inamtaka daktari aliyepata A ya misumari. Tatizo lako linamtaka daktari aliyetemewa mate na watu wasiopiga mswaki.
Amen.
Aliposema pepo nikasema hivi, alafu kwenye mkono, kwenye bega tumeweka sindano. Vita ipo katika ulimwengu wa roho, lakini tumeona matokeo, mtu kaparalyze. Shida nini? Kazi. Nini shida? Ndoa. Nini shida? Biashara. Wako watu wengine mambo yaligoma, yalianza kugoma walipoanza kujenga. Wako watu wengine mambo yaligoma walipofaulu darasani. Vita vilianzia hapo. Unasema unajuaje? Cheki. Cheki wa wasichana au vijana ambao wanasoma darasani zimo wanafika. Nikawaambia jamani, mmesikia wenyewe kwamba kwenye karatasi, kwenye mkono wameweka sindano. Wakati huo pale ameandikiwa rufaa apelekwe Muhimbili. Na alikuwa mshirika wangu, mshirika wetu. Unajua kuna walokole wengine wanaishi kwa neema ya Mungu tu. Njooni tufunge, hawataki. Huo msimu wa maembe. Huwezi ukashinda vita kwa kula kila siku. Ofisi ikatoa tiketi ya ndege. Nikawaambia jamani, huyu mkimpeleka Muhimbili anakwenda kufa. Mzee mmoja kanisa akadakia. Unajua Musa, mchungaji Musa, hawa nao Mungu aliwaweka. Nikamwambia kwa mimi nimeweka na shetani. Mmesikia wenyewe kwamba kwenye mikono ameweka sindano. Daktari gani bingwa ambaye ana kipimo cha mapepo ameparalyze siku ya tatu. Vita, tatizo lako linamhitaji Mungu.
Amen.
Nikampigia simu kaka yake, bwana, pepo zimelipuka zimesema hivi na hivi. Kwa hiyo wao wameng'ang'ania wampeleke Muhimbili, mimi simu. Akasema hapana, kama ni ndege wapande wazima, we omba atolewe, ondoka naye nyumbani.
Amen.
Ndugu zake wakaomba, akamwambia mtoeni, pelekeni kwa kaka, mimi nitakuja. Kesho yake wakamtoa siku ya nne. Anaitwa Subira, mtu akiela kule. Wanafika, nikachukua mama kama watatu. Nikasema mama fulani, mama fulani, twendeni, ni wanajeshi. Twendeni, tukaanza maombi, tunamuombea, tunamuombea. Tukawa tunaomba tu. Naona pikipiki nje inafika. Kulikoni? Mfanyakazi mwenzake katumwa na bosi wake kwamba mwambieni akupe ufunguo wa ofisi yake, tuje tufungue manake kazi haziendi. Yule binti kapewa ufunguo akaondoka. Sisi tunaomba nyumbani. Wakati tunaomba, ghafla yule binti amefika tu kwenye ofisi, wanafungua mlango hivi kwenye kiti cha yule dada, wanakuta furushi la uchawi limekaa kwenye kiti, alafu na sindano mbili zimesimama. Akarudishia mlango, akamwita boss. Boss kuja kufika pale, sio mimi, watu wote.
Walichanganyikiwa wafanyakazi wote wakaja. Kwa nini? Maandiko yanasema waovu kimbia hofu, hakuna wafukuzaye.
Amen.
Ndipo akasema kuna mchungaji ambaye huwa anahubiri redioni hapa, namba zake tunazo, kumbe ni mimi. Ukanipigia simu, halo, tunakuomba uje ofisi fulani kwa tatizo. Nikamwambia mnaona kule yamezuka, endeleeni kuomba nyinyi. Nikachukua pikipiki, nafika pale, wanafungua, nakuta kwenye kile kiti kuna furushi la kichawi jeusi, alafu kuna sindano mbili, yale yale aliyoongea pepo. Nikasema hii vita inakwenda kumalizwa na mfalme Simba wa Yuda. Oh, haleluya, haleluya!
Amen.
Unajua adui akishajidhihirisha hana nguvu.
Amen.
Ni watu wangapi ambao leo tumezika? Ni watu wangapi ambao leo wamelala vitandani kwa sababu ya vita hii? Ni watu wangapi? Tatizo nini? Maendeleo. Binti moja Mgogo pale Arusha, kwao Dodoma, nilishangaa sana. Nahubiri pale sehemu moja inaitwa Usaliva. Yule binti amechumbiwa, anaolewa, waje wafunge ndoa, akaishi Marekani. Wakasema haiwezekani wewe Mgogo kaishi Marekani, pigwa pepo kama kichaa. Wakamleta, wamemfunga nguo, wamemfunga kamba, anavua nguo. Mchungaji yuko Marekani hajui. Kichaa amekuja kwenye semina, naweka mkono, pepo zinaongea. Kwa nini anaenda Marekani? Kwa nini anaenda Marekani? Nikaomba pepo zikatoka. Baada ya kutoka hivi ninavyoongea yuko Marekani. Mpango wa Bwana hakuna awezaye kuzuia, hakuna awezaye kuzuia.
Amen.
Unaambiwa okoka, hutaki okoka. Siwezi kuokoka na ilizi ya tunduru. Allah. Walipofungua mlango nikafika nikaona, yaani wote, angalia mchungaji huyu hiki kiti mfanyakazi mwenzake amepanga. Huyo ndio nilikuwa namuombea sasa hivi, huyu binti amekuja kuchukua funguo nilikuwepo. He? Nikamwambia wacha mimi nichukue, hiyo sio kazi yenu. Nikafika nikayachukua, nilivyoyashika wakashika vichwa. Uwe. Hawajui kama mimi nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi za adui.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Uchawi ni nguvu, lakini nguvu ya Mungu iko juu ya nguvu zote. Chini ya jua mahali hapa.
Amen.
Rikabashaka, inapotajwa nguvu ya Mungu iko juu ya nguvu zote, iko juu ya Sumbawanga, iko juu ya Tanga, iko juu ya Freemason, iko juu ya kuzimu.
Amen.
Wao walienda kwa waganga kufunga, wakaenda Sumbawanga, wakaenda kuzimu. Jioni ya leo sisi twende mbele za Bwana, itajulikana.
Amen. Amen.
Yaani ingekuwa sio injili. Kuna watu wengine hapa mko hapa mlikuwa mshazikwa, lakini baada ya kuokoka shetani akawatapika, leo mnaishi.
Amen.
Shida wewe ambao hutaki kuokoka, mume mwenyewe kimeo, Yesu mtaki. Nikafika nikamwambia yule dada, Subira, kinachokuua ni hichi hapa. Nikachukua kisu nikachana, kuchana hivi nakutana na barua wino mwekundu imeandikwa Kiarabu. Alafu nikachana tena nakutana na furushi la uchawi, sijui uchawi ulikuwa unga mweupe. Alafu kuna sindano 5. Nikasema kwamba nyie endeleeni kuomba. Nikachukua mafuta 5. Nikasema Bwana, kama ilivyoandikwa, kwa kusudi hili ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za adui.
Amen.
Nikachoma ule uchawi. Baada ya kuchoma ukateketea. Ulipoteketea narudi hivi, Subira ananyanyuka pale pale, akanyanyuka.
Amen.
Fikiri kwa mfano ingekuwa sio Yesu. Yesu yuko juu ya nguvu zote.
Amen.
Cheki maisha yako yalivyokuwa. Una vita kwenye biashara, vita kwenye ndoa yako, vita ya afya. Umeshindwa ufanyaje? Watu wamejaribu kutatua hii vita, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili watatue vita. Nisikilize, vita ya kiroho haitatuliwi na waganga wa kienyeji, inatatuliwa na jina la Yesu. Yesu Mnazareti ndiye mtatuzi wa Shetani mwenzake. Waganga wa kienyeji nao ni wachawi.
Amen.
Mpaka leo dada, ukienda kwenye mtandao andika Subira Mwasongela, utakuta alifunga ndoa mwaka juzi huko Dodoma sasa hivi.
Amen.
Anaishi. Sijui una vita gani? Iko vita ya afya, vita kwenye ndoa yako, raha hauna, amani hauna. Umejaribu kupigana, kujipigania mwenyewe, umejaribu hii pesa ikutetee, pesa ulionayo haiwezi tatua vita vyako.
Amen.
Elimu ulionayo haiwezi tatua vita vyako. Vita vinatatuliwa na jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tukilitaja.
Amen.
Andiko linasema Daudi akapakwa mafuta. Baada ya mafuta Daudi, uwepo wa Bwana, upako ukawa juu yake. Unajua upako ni nguvu ya Mungu ambayo inashinda nguvu zote. Ndio maana Mkristo mwenye upako akiona bahari mbele yake anaicheka.
Amen.
Niliitwa kwenda kuombea mtu pale Milembe pale Dodoma. Nilikuwa nahubiri Dodoma pale chuo cha Biblia pale. Mwanamke mmoja akaja akaniambia, akasikiliza Injili, kumbe na kaka yake alikuwa ni mwalimu wa sekondari pale Itigi. Kaka yake mwalimu wa sekondari Itigi. Ghafla anatupua pepo, alikuwa kichaa. Kaka yake akawa kichaa, mwalimu Itigi. Akampeleka Milembe la kazi akaacha. Ni watu wangapi ambao leo waliacha kazi? Ni watu wangapi ambao leo wako nyumbani tu, hata mwelekeo hawana, kwa sababu ya vita ya kiroho. Hii vita, uwanja wake wa mapambano hauonekani kwa macho, ila matokeo yake yawe ni ya kushindwa au ya kushinda, tunayaona. Mama akasikiliza Injili, akaja akaniomba, naomba tuende ukamwombee kakangu Milembe. Tunafika saa 5 asubuhi. Hapo ndipo nilijifunza kumbe duniani watu wamelogwa wengi. Ile odi na vichaa, acha. Mmoja akanichekesha, anasema eti yaani jamani, ukiwaangalia vichaa utacheka, kumbe naye kichaa. Watu wamefungwa, akaleta amefungwa kamba. Nikasema Bwana Yesu, na mfungwa ufahamu wake, nafsi yake ilikowekwa, ilikofichwa, na irejesha katika jina la Yesu. Nikamwacha. Kesho asubuhi, mtu yuko timamu. Hivi ninavyoongea ameendelea kufundisha, yuko darasani.
Amen.
Kwa wale ambao mlikuwepo siku ya kwanza na ya pili, sitakaa nisahau ushuhuda huu, na sitakaa niache kushuhudia kwa vile niliushuhudia. Hapana. Niliombea mtu mmoja Tabora pale mwaka jana, mama mmoja anaumwa tumbo miaka 3, tumbo limevimba. Baada ya kumwombea alijifungua samaki. Hiyo ni vita. Daudi anapakwa mafuta, siku ya 40 inafika, baba yake anamtuma, nenda porini, nenda vitani, wapelekee ndugu zako mkate, ukaangalie vita inaendaje. Daudi anaondoka, anafika tu, yule shujaa kainuka, kavaa bukuta mrefu. Andiko anasema akarudia maneno yale yale, mwenye upako akayasikia. Aliposikia akasema, wallahi wa rasuli, leo itajulikana. Akasema leo na itajulikana kwamba Mungu wa Israeli na Mungu wa Filisti yupo mwenye nguvu. Mimi ni kweli ni mdogo, ni mtoto mdogo, ni mfupi, lakini aliyoko ndani yangu ndiye aliyemuumba ujamaa.
Amen.
Ndio maana wapenda, mimi ikifika wakati wa kumwombea mtu huwa siangalii ukubwa wa tatizo, naangalia ukubwa wa Mnazareti Yesu.
Amen.
Daudi akauliza, jamaa akatukana Goliath, watu wote kimya. Daudi akasema, nina kazi ya kuchunga kondoo, leo ni mwisho. Kwanza akauliza, jamani, atafanyiwa nini atakayemuua Goliath? Wakasema mmoja, mfalme atamuoza. We atamuoza binti wa nani? Binti wa ikulu, mwenye macho ya kurembua. Hata kama umeisha chekechea, ukimuoa tu huyu Unaoa masters. Daudi akaruka 12, ndio la kuokoka. Ehe, namba mbili, kishamuua Goliath. Ehe, mfalme atakutajirisha. Akasema ndio maana ndio uzuri wa kuokoka. Kumbe kuokoka kuna utajiri katika jina la Yesu. Namba tatu, akasema ndio tenda ambazo mfalme ametangaza. Moja, ukishamuua, hata kama ulikuwa unauza mchicha na matembele, kuna binti pale wewe umeshasema ndio maana maisha yangu na ya Daudi hatuchekani. Daudi alipomuua Goliath alimuoa binti Sauli, binti ikulu. Na mimi leo nimeokoka, nimeoa mwanasheria wa serikali. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndio maana nikifika mbinguni mtu akuanza kumtafuta Daudi ili nigonge naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikisahau nani nikumbushe nikisahau? Nani? Au ni wale wale hatujui kama hatutafika. Daudi anauliza atafanyiwa nini? Maana vita. Daudi akasema jamani, ili tatizo liliishe inamhitaji Mungu. Ili muwe na amani lazima ahusike Yesu Kristo.
Amen.
Baba nisikilize, una vita. Baba una vita kazini kwako. Una vita, watu wanakuinukia tu, wewe huwezi jua. Watu wanakuendea Sumbawanga, umelala, wanakuendea kwa wachawi, umelala, wanakesha makaburini, wanalitaja jina. Of course, nani mwenye mic hapa? Nisomee Zaburi. Somee Zaburi haraka haraka. 41:5. Karabashaka. Watu wanakusemea maneno mabaya. Soma haraka haraka.
Zaburi 41 mstari wa 5, Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya,
Ehe. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
atakufa lini? Jina lake likapotea.
Kuna watu wanapokuangalia wanatamani ungeondoka jana duniani. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Wewe umelala, unaendelea kazi yako, unaendesha gari, unasema enjoy gari, kumbe watu wanasema lini atapinduka nalo, atapata nalo ajali lini? Wanaenjoy, nina mume wangu, wanasema lini atakuwa mjane. Sio kwamba wanaishia kusema, wanachukua na hatua. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Adui, kila mwanadamu chini ya jua ana maadui.
Amen.
Wanasema utakufa lini? Wanasema utafilisika lini? Utafiwa lini? Utaachika lini? Ndiyo maneno ya adui. Kili ya adui ni kwamba ufilisike. Kili ya adui ufukuzwe kazi. Ukiona mtu amefukuzwa kazi, haijaanzia tu hapa, hapana, ilitengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Sio wote ambao Rais Magufuli amewafukuza vyeti feki au nani kutumbua majibu, sio wote walihusika. Kuna wengine yani walitengenezewa ikawalalia wao. Waliohusika ni wengine kwenye ulimwengu wa roho, ikamlalia fulani akatumbuliwa. Sio wote. Mpaka leo hana ajira. Vita ilianza miaka 5, anatengenezewa zengwe. Atafilisika lini? Atakufa lini? Watu wanapokuangalia, wanapoona unaendesha gari, majirani wenye roho mbaya. Kifupi ni kwamba mwanadamu sio adui yako, adui ni shetani, ila anavaa mwili.
Amen.
Ndio maana Yesu alijua hilo. Shetani ndio adui yetu. Yaani mwanadamu sio adui, ila anatumiwa.
Amen.
Shetani alitumia nyoka akamdanganya Adamu na Hawa. Yesu alipofika akajua nyoka hana kosa, kosa kwa shetani. Ndio maana Yesu, vinginevyo Yesu aliwachukua wanafunzi wake wote akasema, jamani, twendeni porini, pori kwa pori, nyoka wote tuteketeze. Lakini Yesu hakuua nyoka hata moja. Daudi akauliza atafanyiwa nini? Daudi akasema niko tayari kupigana. Watu akamwambia huwezi wewe. Akasema naomba tena kwa mfalme. Acha kabisa. Daudi huwa nikimkumbuka Daudi nakumbuka mchawi wa Mtwara alinipa masaa 3, mimi nikampa nusu saa. Daudi Wapi leo? Eti mchawi anaambia nimekupa nusu saa, masaa matatu unitake radhi. Mimi nikamjibu nakupa nusu saa unitake radhi. Kitu gani kinaniaminisha? Najiamini kwa sababu nina jemedari, nina jemedari, nina jemedari.
Amen.
Oh!
Amen.
Karabashaka. Naanza kuona uwepo wa Bwana jioni ya leo. Naanza kuona watu kilichowameza kikiwatapika.
Amen.
Una vita, vita kwenye biashara. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Yaani kazi ni kwako, jina lako ni kero. Daudi akaitwa na mfalme akaambiwa, unasemaje kijana? Naomba tenda nimpige huyu. Una nini? Sina chochote, nina Mungu. Akaambiwa, hivyo Daudi zinakutosha wewe? Kwanza kabla ya yote naomba cheti cha mgambo. Sina. Akaambiwa, nipe story ya maisha yako. Mchunga kondoo. Sawa na mimi story yangu la 7B. Kwa hiyo alipopita Daudi mimi napita mle mle. Daudi akaambiwa, umetoka familia gani ya Yesu? Wewe ni wangapi wa mwisho? Unasemaje taka nimuue huyu? Sauli anajitafuta tafuna, akaambiwa subiri nina ushuhuda. Ehe, toa ushuhuda. Huwa nachunga kondoo baba yangu. Ehe, kama unachunga kondoo, nimesaini kwamba dubu au simba hawezi kupeleka mwana kondoo, afe yeye nife mimi. Nimesaini. Juzi alikuja simba kamkamata mwanambuzi, nikamwendea nikamchana akatapika mwanambuzi. Jana akaja dubu akachukua mwanakondoo, nilipomwendea akanirukia, nikamchana akatapika mwanakondoo. Sasa mfalme, siniambie kati ya dubu na huyu jamaa nani zaidi? Maana yake Goliathi hata mkia hana. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Mfalme akasema, kwa ushuhuda huu, kwa ushuhuda huu nakupa, vaa mavazi yangu, kampige. Daudi akavaa mavazi ya kijeshi, akavaa kofia, akavaa mkanda, akatembea hatua tano, akakumbushwa na Bwana, we Daudi, mavazi yasije akachukua utukufu, vua. Wakati unamua dubu ulikuwa na t-shirt ambaye upana wa shingo kama kiuno, vaa hiyo hiyo.
Amen.
Inanikumbusha mimi nimeenda kumwombea mtu mmoja pale KCMC, nafika ghorofa ya tatu, wananiangalia, wananifungia mlango. Nilikuwa na shati nimechomekea, shati kubwa, nikipiga kona bado ninaenda. Daudi akasema, samahani mfalme, haya mavazi yako hapa leo siku ya 40, na huyu jamaa anatukana, kama ilikuwa na msaada mngeshinda, ila mavazi haya hayana msaada. Wacha niende kama nilivyo. Unisikilize, usije ukaenda vitani kwa silaha ambayo hujaifanyia mazoezi.
Amen.
Na mtu asije akakupa mbinu ambazo imemshinda. Daudi anaondoka, watu wote wanashangaa. Daudi, Goliathi alipomuona akamlaani Daudi. Vita ni vikali.
Amen.
Hajui, maandiko yanasema akulaanie laana itamrudia.
Amen.
Goliathi akamwambia Daudi, hivi wewe kijana za kutosha? Akasema leo na kukata kichwa, alafu kichwa chako kitakuwa chakula cha ndege wa angani, ili dunia ijue yuko Mungu katika Israeli.
Amen.
Daudi alimuua Goliathi, alikuwa na sababu, alienda na sababu kwamba na kuua ili dunia nzima ijue kwamba yuko Mungu. Leo kuna wahubiri leo wanafanya, wanaombea watu ili watu wajue wao ni wao. Mungu hawezi kukupa karama. Mungu anakupa karama za uponyaji ili atukuzwe.
Amen.
Leo watu karama zinauzwa. Kuna watu wengine leo mhubiri mwingine humuoni bila 200,000. Hayo ni majambazi.
Amen.
Goliati akacheka, maana kijana mdogo, halafu yeye hajawahi kushindwa. Watu wakasimama. Watu waliposimama, Daudi akachukua jiwe. Kwa wale ambao ni wapenzi wa mpira, utakumbuka penalty ya mwisho inavyoumaga. Hakuna kitu basi kipendai kwenye mpira kama matuta, yaani ifike wakati wa penalty. Mimi timu yangu ni Yanga, lakini huwa siamini kwenye penalty. Kuna penalty moja nishaikosa mtu mmoja kule Misri, Saidi Bahanuzi, mpaka leo naikumbukaga. Kuna penalty moja nilikosaga mtu mmoja David Mwakalebela mwaka 94 Simba na Yanga Zanzibar, mpaka leo naikumbuka. Maana ilikuwa tukipiga tu hiyo Yanga mabingwa. Mpaka leo nakumbuka. Tena kuna mtu mmoja anaitwa Gabriel Mwaikimba alikosa penalty. Yaani mimi nafahamu wachezaji wote wa Yanga waliokosaga penalty wote. Mpaka leo wako moyoni, sijawasamehe. Penalty ya mwisho inauma. Daudi akachukua jiwe. Mwenye upako.
Amen.
Nimeshawahi kuvamiwa mara hizi na majambazi. Nilikuwa Mtwara, nimepiga injili watu wakaokoka, wachawi wakaleta uchawi wakachoma. Wachawi walikasirika. Usiku niko naomba, acha nimalizie. Niko naomba kwa kanisani, kanisa lilikuwa halina umeme, nimewasha mshumaa. Ghafla akainuka nyoka mkubwa hivi, nikafanya hivi, lakini akaanguka paa, akajivuta akapotea. Nikasema hii ni vita. Mtwara 2009. Siku ile sikulala, nafikiria nyoka akapotea mazingira haya. Sio kanyoka, ni joka. Vita. Lakini kwa sababu nina jemedari, natembea kifua mbele.
Amen. Amen.
Sijui vita vyako umemwachia nani? Sijui. Ile nyoka akapotea. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikafunga maombi ya siku tatu kavu. Nikasema nyoka sijui maana yake nini, wacha niingie kwenye ulimwengu wa roho. Nikafunga maombi ya siku tatu kavu, siku na mchana. Siku na kesho yake ndio nafungulia sasa. Kesho yake niko nimelegea, sina nguvu. Nikasema leo kanisani siendi. Nikalala kwa mchungaji. Saa 7 ya usiku nikasikia Fatuma. Pa! Pa! Wakaingia, wamepewa pesa mkamue yule kijana. Wakanikamata. Wakasema unasemaga majambazi hawakuwezi. Nani? Wachawi hawakuwezi. Sala ya mwisho leo zimeisha. Nikasema Mungu ndio naondoka hivi? Haiwezekani. Kwanza umeniita, sijakutumikia.
Amen.
Mbili, sijaoa, na mbinguni hakuna kuoa na kuolewa. Sababu nyingine. Nikajua hii ni vita. Wakanikamata, mmoja wapo akalopoka, mkimuua nitawasema, akakimbia. Wakaangaliana, we bahati yako. Mimi niko tu. Walipoondoka niliomba siku ile. 2012 nikahamia Tabora. Nipo kanisani naomba hawa. Mlinzi alikuwa hajaokoka, wakamwanzia mlinzi wakampiga miguu ikavunjika. Wakasema huyu tutakwenda kumchinjia kwenye, kulikuwa na shule pale Tabora, ile karibu na kanisa. Tukaondoka, wananivuta kwenda kunichinja. Wewe, kuna sura zingine hazifi kama ni mbaya. Mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Mtetezi wetu yu hai. Tunaye jemedari wa vita. Hajapelekwa Monduli kwenye mafunzo, alifunzu toka mbinguni, akaja akasema nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Sisi ni washindi na zaidi ya
Kushinda.
Yesu hajawahi kushindwa.
Amen.
Sio kama Taifa Stars, kile sio kushindwa. Wakasema huyu mlinzi atapiga kelele, kamvuteni. Mmoja akanishikilia, akasema Mungu naomba uniokoe. Mtwara uliniokoa, mtu alilopoka, hapa itakuwaje? Bwana akaniambia njia zangu ni nyingi. Akabaki mmoja amenishikilia, akaniambia sasa hapa hapa jiokoe. Aliyekushikilia hebu mpe ngumi ya usoni.
Amen.
Nikasema ngumi ya usoni Mungu si dhambi? Kaniambia dhambi wapi? Nimekupa ruhusa. Maana imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Nikaibariki kwa jina la Baba na la Mwana. Huyo nikamtwisha, alianguka. Alipoanguka nikachomoka, hii miguu iligusa huko. Saa nyingine unajiongeza, sio kila sehemu ya kukemea. Haleluya!
Amen.
Sehemu nyingine unakemea, sehemu nyingine unakimbia. Wakanifukuza wapi? Alafu niko peku usiku mara mwezi hiyo. Daudi akasema, unaniijia kwa upanga na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina.
Amen.
Yesu ni mtaji.
Amen.
Daudi alijua siri kwamba tatizo lolote liko jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alipoondoka akasema, nawaachia jina, nawaachia jina. Walokole duniani tunatamba kifua mbele kwa sababu ya jina la Yesu, ya jina. Wengine wanataja magari, masters na digrii na majumba. Tuliokoka tunataja jina la Yesu.
Amen.
Tatizo lako linamhitaji Mungu.
Amen.
Kansa inaiendea kwa jina la Bwana majeshi.
Amen.
Ukimwi tunauendea kwa jina la Bwana majeshi.
Amen.
Yuko Yesu Kristo ambaye jioni ya leo anataka atulize zoruba maishani mwako, atatue vita vyako. Tatizo lako mama, arobaini yake imefika. Shida yako, ugonjwa wako, arobaini yake imefika.
Amen.
Daudi akachukua jiwe, watu wote washajiandaa, akimkosa tu mimi nitachomoka hapa, natokezea Msumbiji. Oh, walokole watu bahatishi. Akasema katika jina la Baba na la Mwana. Jamani, niangalia kana kama nampiga yeye yule. Na nifanye hivi. Katika jina la Baba na la Mwana, akarusha. Goliathi alikuwa akikaa na jiwe linakaa, akilala jiwe linalala, likampiga taa. Ndipo Daudi akakimbia, akachukua upanga ule ule aliyobeba Goliathi, ndio uliomchinja. Kaburi waliokuchimbia watatumbukia wao. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu wetu ni Mungu anayegeuza kibao.
Amen.
Ajali waliokutengenezea wataingia wao.
Amen.
Alichofika Daudi akachukua tu upanga wa Goliathi, akauchukua, akachinja kichwa, akanyanyua namna hii, akasema bendera yake Yesu sasa inapepea.
Amen.
Oh! Waliosalia wote walichomoka mbio, walikimbia. Yesu akatukuzwa, Yesu akatukuzwa. Na jioni ya leo tatizo lako naliijia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Ho!
Amen.
Ho!
Amen.
Nikupe ushuhuda huu, nikupe ushuhuda huu. Funika macho yako, nitamalizia kesho, nitaanza kesho. Ukishafunika macho yako, simama kwa miguu yako. Karabashaka. Naomba watu wote mlioko nje ya fence tuingie ndani sasa. Taka tumuombe Mungu. Najua una vita. Vita ya afya, vita kwenye ndoa.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Tusogee mbele, tusogee mbele. Tusogee mbele watu wote.
Niguse,
Guse, niguse, nigusa wewe, takuwa salama.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse,
Niguse,
Baba niguse,
niguse,
ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, Yesu niguse,
niguse, niguse,
Baba
Hili ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za Ibilisi. Umenipaka mafuta e Bwana kwa kazi nguvu za adui. Guse, ukinigusa wewe takuwa salama. Niguse Jesus, nigusa. Bwana Yesu, asante. Tuko mbele zako mahali hapa e Bwana. Tunahitaji uaminifu wako e Bwana. Tunahitaji matendo yako makuu. Rika baba yanda rababusa. Ribashaka rababusa. Sana. Haleluya. Wow. Niguse. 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 Ukinigusa wewe. Ukiwa umefunika macho yako, adui zako wanakutaja kwa maneno mabaya, utakufa lini? Jina lako likapotea. Tupo katika ulimwengu huu ambao una vita, watu wanakuwazia mabaya. Sijajua vita ulionayo ni eneo lipi, la afya, la ndoa, la uchumi au ofisini, sijajua, lakini najua una vita. Uko mahali hapa jioni ya leo, nataka niombe na maisha yako. Ukiwa umefunika macho yako, Daudi ndiyo alimaliza vita ya Israeli, na alimaliza kwa sababu alikuwa na Mungu. Hii vita usitarajie kushinda kama hauna Mungu. Hii vita inashinda, wanashinda watu ambao wana Mungu ndani yao. Ukishakuwa na Yesu ndani yako, hii vita unashinda. Maana sio wewe, maandiko yanasema sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani yangu. Ukiwa umefunika macho yako, nataka niombe na wewe popote pale ulipo. Unasema jioni ya leo namtaka Yesu anipiganie kwenye vita vyangu. Unasema jioni ya leo namtaka Yesu kwenye maisha yangu. Nataka nikuombee hapo ulipo. Hii ni neema iliyoje! Tunakwenda kufunga mwaka bado miezi miwili tu. Na katika ulimwengu wa roho hakuna mwezi ambao shetani anaua watu kama mwezi wa 12. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu walishapigwa X. Unatembea umepigwa X kwenye ulimwengu wa roho, walishakuzika huku unatembea. Yaani kuna watu walishazikwa huku wanatembea. Yaani kwenye ulimwengu wa roho walishakuzika. Kuna watu wako mahali hapa, kama tungepata macho ya rohoni tutaona majina yao yapo makaburini, ila wao wako hapa. Kwa nini? Mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Unatembea kwenye ulimwengu wa roho umepigwa X, kama nyumba zile ambazo zipo karibu na barabara, kwamba bomoa, bomoa, haitaki, bomoa. Na kuna watu wanatembea kwamba ikifika kabla ya Krismasi huyu bomoa. Kwenye ulimwengu wa roho umepigwa X, ukifika Sumbawanga wanakuona huyu hatakiwi. Ukifika Dar kwenye ulimwengu wa roho, kumbe huyu hatakiwi. Ukifika Tanga wanakuambia kumbe huyu hatakiwi. Ukifika hapo kwenye ulimwengu wa roho unapigwa X kwamba huyu anatakiwa kufa mwaka huu. Lakini jioni ya leo nataka nifute hiyo X kwa damu ya Yesu. Nifute hiyo X. Wanasema utakufa lini? Jina lako likapotea.
Wewe ambaye unasema nataka niokoke, nimpate Yesu jioni hii, namtaka Yesu. Ukiwa umefunika tu macho yako pale pale ulipo, niombe na wewe unayesema namtaka huyu Yesu kwenye maisha yangu, unayesema namtaka Yesu kwenye maisha yangu, nataka nikuombea hapo hapo ulipo. Naomba nikuone mkono wa kulia inua juu, niombe na wewe. Mkono wa kulia inua juu. Unayesema namtaka Yesu kwenye maisha yangu, nyanyua mkono wako wa kulia juu, niombe na wewe. Popote pale ulipo, inua mkono wako juu wa kulia, niweze kukuombea. Inua, usiogope. Unayesema namtaka huyu Yesu jioni ya leo, nataka nikuombee, inua mkono wako wa kulia juu. Inua mkono wako nikuombee. Asante wewe ambao umeinua. Piga hatua, njoo mbele hapo wakati tunaimba wimbo huu tena. Sogea mbele hapa niombe na wewe.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Sogea, sogea sana.
Baba niguse, niguse,
Sogea, piga hatua, fanya haraka. Fanya haraka, njoo niombe na wewe.
nitakuwa salama. Baba niguse,
Niguse, niguse, nigusa wewe. Niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama. Tulia, weka mikono kifuani, nifuatisha maneno. Umefanya la maana sana kuokoka. Kwa Mungu hakunaga wengi wape. Nafsi moja kwa Mungu ni ya thamani sana. Nataka niombe juu ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote ambazo nazikumbuka na ambazo sizikumbuki.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote ambazo nazikumbuka na ambazo sizikumbuki.
Natubu mbele yako siku ya leo.
Ninatubu mbele zako siku ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha ukosaji, naomba uliandike
Futa jina langu kwenye kitabu cha wakosaji. Ninaomba uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Tangu sasa mimi ni mwanao, nitetee kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Tangu sasa mimi ni mwanao, nitetee kwa maisha yangu, kwenye maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, katika jina la Yesu, amen.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, katika jina la Yesu, amen. Naomba tuweke mikono juu yao. Mungu Baba, asante kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu
Naachilia damu yako Yesu, naachilia nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo naweka mikononi watu hawa Bwana, chochote ambacho anapitia, kila mipango ya kipepo na nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Rika pashanda ya rabaya tarababusi, rika baba ya tarababusi karabushi. Nawekea ulinzi juu yao, naomba ulinzi juu yao e Bwana, naomba ulinzi juu yao Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa kuwa ni Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tumpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Wewe ambaye uliokoka toka siku ya kwanza, wewe ambaye uliokoka toka siku ya kwanza mpaka leo hii nikiongea na nyinyi hapa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo uliokoka, naomba kesho asubuhi usikose kanisani uje. Ibada itaanza saa ngapi mtumishi wa Mungu? Saa 3 kamili uje hapa. Nitakuwa na maombezi kesho na watu ambao wameokoka kwenye mkutano huu. Mimi nakwambia kuna maisha mengine pasipo kufanyiwa maombi utazeeka, utakufa huko vile vile. Mimi nilipookoka kuna maisha fulani nilikuwa kama vile nimefungwa eneo fulani.
Ghafla baada ya maombi nikaona kama vile kuna mpenyo. Mpaka leo nashangaa tu maisha ambayo ninaishi. Sio kama nimesoma sana, hapana. Ule ukakasi katika ulimwengu wa roho umeondoka.
Amen.
Yesu alipobatizwa, maandiko yanasema hivi, alipobatizwa mbingu zikafunuka, sauti ikamtambulisha. Kuna watu wengine hapa ukishaokoka mbingu, kuna wakati unapoombewa mbingu zako zinafunguka paa, unashangaa unaonekana na Mungu anakutambulisha. Na ukishatambulishwa, ukishakosa kibali, kila kitu kinakukataa, kila kitu. Lakini ukishapata kibali, kila kitu kigusa kinaenda. Na miaka yako ya kuishi hapa duniani haiwezi katizwa na shetani. Wako watu wengine kila mwaka ni misiba kwao. Hiyo ni vita. Kesho nitatumia muda mwingi kuwaombea watu kanisani. Kesho nitahubiri kwa ufupi, alafu niwaombee watu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Weka mikono kifuani kubariki. Mungu bariki mkutano huu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, kuna watu wengine hapo wako wanapitia maisha ambayo ni magumu, wana vita katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuja madhabahuni kwako. Wengine Baba wana vita ya afya, wana vita ofisini, wana vita ya uchumi, wana vita kwenye ndoa. Bwana, pigana nao na wanaopigana nao katika jina la Yesu. Bariki nyayo za miguu zao. Yeyote aliyekanyaga eneo hili Mungu, katika uwanja huu ninambariki. 2019 kila mmoja aingie. Na kataa roho ya misiba, roho ya ajali, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika watu hawa kwa damu ya Yesu na ndugu zao na jamaa zao katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, nakemea maneno yote ambayo yamesemwa nyuma yao na adui ya kwamba watakufa lini. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo nawafunika kwa damu ya Yesu, na damu yako ikanene mema. Wasionekane wao, onekana wewe, kwa sababu Mungu wamekukimbilia. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye mwili aseme amen.
Amen.